Kuna mtu mmoja alinifuata ofisini, anaitwa Mzee Franco, na alitusikia kwenye mkesha, katika mkesha wa The Night of Glory juzi, na alikuja hapa, na kwa kweli wasaidizi wangu walimzuia kwa sababu nilikuwa siwezi kukutana na mtu, lakini kwa bahati nzuri nikawa na mimi natoka nje nikakutana naye, akaning'ang'ania hata nikazungumza naye na akanipa ushuhuda, akanionyesha na makovu na ripoti ya kidaktari. Alitusikiliza kwenye radio na alikuwa na kansa ya koo mbaya sana ambayo niliiona mimi mwenyewe, niliangalia. Si kama amefika huyo mzee, alikuwa afike hapa leo, nafikiri labda amepata shida ya usafiri. Mzee mwenyewe yule naye anaingia. Njoo haraka mzee, dakika zangu zinahesabika sana, fanya haraka. Ndio anaingia pale getini. Katika mambo ambayo yamenishangaza, hili nalo limenishangaza jamani. Mimi ni mchungaji wa Kiluteri, mchungaji wa utafiti. Kanisa letu ni karibu hapa baba. Kanisa la Kiluteri ni kanisa la utafiti, sio la kulipuka lipuka. Karibu hapa mzee wangu. Na mimi kwa upande mmoja ni Mluteri, kwa upande wa pili ni Mkatoliki. Yaani mpaka uone nimekubali jambo, ni mbishi balaa. Lakini katika hili nimesema Yesu ni Bwana. Nisaidie kumpigia Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Mzee, nitapenda ujitambulishe jina lako. Naomba utatumia hii mic. Karibu sana, ndio unaingia getini, nimekuona unaingia moja kwa moja na nikasema siwezi kuacha. Alisema mchungaji, hata uniambie nini, ninataka nishuhudie hicho nilichokiona kwenye maisha yangu sijawahi kuona. Na nikamwambia nafasi haitoshi, akaniambia nipe hata dakika mbili. Na kwa kweli mzee, nafasi haitoshi. Jina lako unaitwa nani?
Franco Ernest na Gongo la Mboto.
Unakaa wapi? Gongo la Mboto. Ni kitu gani kimetokea kwako mzee Franco?
Mimi ile siku ya alfajiri ya Ijumaa iliyopita, tuseme kuamkia Jumamosi, mimi ni mtu ambaye nilikuwa na kansa karibuni miaka 6. Ile kansa kitaalamu inaitwa ni cystic carcinoma. Ile kansa ilinifanya nikakaa Muhimbili sana, na baadaye nikaenda Ocean Road. Kule Ocean Road nilikaa zaidi ya siku 100,
Zaidi ya siku 100.
nikapigwa mionzi. Lakini hata hivyo juu ya mdomo wangu kwa ndani nilikuwa na shimo kubwa sana. Lile shimo lilikuwa limepanda puani. Nikila chakula kingine kinatoka puani. Nikila maji, nikinywa maji mengine yanatoka puani. Kwa maana nilikuwa siwezi kula hoteli mbele za watu, inabidi nikae pembeni niwe nakula kwa siri. Imekwenda imekwenda ikawa inapungua, inarudi, inapungua, inarudi. Lakini siku ya mkesha wa Ijumaa iliyopita na kuamkia Jumamosi, nilikuwa katika simu yangu, usingizi sina, nikaanza kusikiliza mahubiri kutoka kanisa hili ya Naomi.
Naomi. Mpaka nakumbuka na title Naomi.
Yale mahubiri nilikuwa nikiyasikiliza yale, nikafuatilia kwa sababu lile somo lililosomwa pale mwanzoni nikataka kujua huyu mhubiri atatafakari namna gani mwishoni, atasema semaje, mbona haya mahubiri yanayokwenda wazazi wamekufa na kule waume wamekufa, hebu mwisho atasemaje mhubiri maneno haya?
Atasema semaje huyu mhubiri?
Lakini nilivyokwenda nikaona kwamba mhubiri amezungumza maneno mazuri sana, hatimaye kwamba nikajua kama hapo kuna maono. Alipoanza kuomba na mimi nikafuatilia. Akaombea watu, akawa anaombea watu kwa ajili ya maendeleo. Mimi nikashangaa, kwa nini anaombea maendeleo, mbona magonjwa asemi? Mbona magonjwa asemi? Anaombea maendeleo lakini magonjwa asemi. Basi kaona asome mhubiri naye wewe anaombea maendeleo ya watu tu, lakini maendeleo magonjwa asemi. Lakini mwishoni nikamuona anaanza kutaja na magonjwa yote, kansa, kila kitu. Basi mimi nikafuatana na masomo yale, nilivyo kwenda sawa sawa na yale masomo, mwisho akasema shika mkia wa nyoka. Shika mkia wa nyoka. Basi na mimi nikaona nitashika mkia wa nyoka kama kweli Yesu anaokoa.
Pigia Jehova makofi ya shangwe.
Mimi ni mbishi.
Ni mbishi kama mchungaji, yaani tuko wabishi wawili hapa.
Wa kuokoka. Yaani kwa kuamini kwangu ni ngumu sana mtu kwamba anaweza akapona. Lakini siku hiyo mimi nilishuhudia mimi mwenyewe, nina kawaida ya kuamka asubuhi, damu inanitoka puani na pale kwenye shimo ndani. Lakini toka siku hiyo nilipoamka haikutoka damu wala haikutoka nani puani.
Utukufu na heshima. Hayo makofi hayatoshi tena. Hebu mpigieni Mungu vigelegele. Haleluya. Jesus.
Basi asubuhi kulipokucha, nilivyoona hali ya namna ile sikuamini, nikajua labda leo bahati tu.
Bahati tu.
Labda kwa leo bahati tu, wala sio mahubiri yale. Nikamweleza mtoto wangu mmoja mdogo ambaye tunamuita mchungaji. Yule mtoto wangu ni fundi sana wa kuombea. Mtoto mdogo wa miaka 10. Nikamweleza, nikamwambia Antoni, bana, hebu nawe niombee vile vile, maana naona leo nimeamka vizuri. Nikamwita Antoni njoo, akaanza kuniombea. Mtoto mdogo tu wa miaka 10, lakini ni Mwenyezi Mungu ukamjalia anaweza akakuombea na uka nani.
Amen.
Nikamwambia bwana, naongezea maombi haya kwa sababu hii hali ni ngumu. Miaka 6 mimi nateseka, nahangaika, kodi za nyumba, nasumbuliwa, sina raha. Hapa nyumbani tuna notice. Wakati mimi hali ni kama hii, ni shule huko mnakwenda kwa shida, nakula laka moja. Kwa hiyo Antoni, hebu njoo hapa na uniombee. Antoni tunamuita mchungaji, akaniombea kama kawaida yake. Akaanza, manake kabla ya kuniombea yeye huwa anaanzaga kutaja kitabu toka mwanzo mpaka Ufunuo Yohana kwa kichwa. Basi ikawa Antoni akaanza kama kawaida yake, akaniombea, akaniambia baba, sasa itabidi huyo mchungaji ukamuulize umfate. Huyo mchungaji wa namna gani? Huyo mchungaji ni wa namna gani? Umenielewa? Nikamwambia bwana, mimi nimeshindwa kuelewa. Akaniambia sasa baba, okoka. Mambo ya nania kutokuamini kwako achana nayo, okoka baba, kila siku mimi nakwambia. Basi nikamwambia nitakwenda kumuona mchungaji yule. Nikaja mpaka hapa kanisani, kufika mpaka hapa nikaanza kuuliza aliyehubiri siku ile ni nani? Heba. Nikamwambia bwana, ni mchungaji Kimario, ni mchungaji Kimario. Nikamwambia Kimario ndio nani huyo, mimi nimuone. Basi nikaelekezwa ofisini kwake, lakini kwa ajili ya wageni wengi ikabidi mimi niage, nitakuja siku nyingine. Nikaanza kutoka, lakini kwa bahati akanikuta nje pale. Nikamwambia bwana, nikuja ofisini kwako, lakini kwa bahati mbaya naona tutawasiliana kwa message, kwa simu, kwa sababu uko busy sana. Akaniambia hapana, hebu njoo kidogo hapa. Kufika kule nikamwambia mchungaji, samahani, mimi nimekuja kama unavyoniona. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa siamini, lakini sasa hivi mimi naamini.
Jesus.
Ikafika kwamba
Jesus.
nikamwambia mchungaji, hebu angalia hivi vyeti vya hospitali toka Muhimbili mpaka Ocean Road.
Yeah. Na viko hapa.
Nikamwonyesha vyeti vile Muhimbili mpaka Ocean Road. Lakini pia mchungaji, nilikuwa nimepimwa juzi juzi tena na tezi dume na operation. Nilikuwa sijapata choo karibu siku 17, lakini nakwenda choo kama kawaida. Kwa hiyo maendeleo yangu yanaenda vizuri.
Pigie Jehova makofi mengi kabisa. Pigie na vigelegele vya shangwe. Haleluya.
Kwa maana hii mimi nimekubali kwamba Yesu anaokoa. Sintaleta ubishi tena. Sintaleta ubishi tena. Isipokuwa nilikuwa nataka kumwomba mchungaji yule mtoto wa miaka 10 asogee hapa ajue kama kweli mimi nilipotea, lakini watoto wako katika maadili ya Kikristo, ila bahati mbaya.
Pigieni Mungu makofi mengi sana kwa ajili ya wapendwa. Mchungaji Anthony yuko hapa jamani. Njoo mchungaji. Mchungaji Anthony huyu hapa. Ujambo mchungaji? Eti hebu wasalimie watu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina naitwa Anthony Franco, natokea kanisa la AGT Ufufuo.
Makofi mengi. Hebu tutajie vitabu vya Biblia.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Uamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Mwimbo Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zakaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Efeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Pigieni Jehova makofi. Naomba mweke kwenye hichi kikapu hapa tafadhali. Wekeni kwenye hichi kikapu hapa. Haleluya, hayo makofi hayatoshi. Pigieni Mungu tena vigelegele vya shangwe. Haleluya. Haleluya. Wenye kusukumwa kutoa sadaka zao naomba mweke kwenye hicho kikapu hapo. Lakini ninatumia fursa hii kumshangaa Mungu. Mimi niko hapa karibu na hivi vyeti vyake na vinaonekana vya kukaa Muhimbili, vya kukaa Ocean Road, namna ambavyo Mungu amempigania huyu baba. Mimi sielewi. Na mimi nasimama hapa kwa kweli kusema sielewi wala sijui wala sina lugha ya kuzungumza kwamba kwa nini kansa kwenye madhabahu hii ya usharika wa Kariakoo. I don't know. Lakini ninasema utukufu na heshima na uweza na enzi na nguvu zina Mungu wetu. Hebu tumpigie tena Bwana vigelegele vya shangwe kwa ajili ya wapendwa hawa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu baba na kwa ajili ya mtoto wake mchungaji Anton. Lakini pia ninamshukuru Mungu aliyemponya huyu baba. Kiukweli hata mimi ninashangaa. Yaani mimi sina chochote ninachokijua, nasema mkono wa Mungu uko pamoja nasi katika madhabahu hii. Narudia tena kusema hiki ndo kiarua. Yaani ni kitu cha Mungu kinanishangaza. Nasema utukufu na heshima na nguvu na uweza na mamlaka zina Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwamba kutoka tu kwenye radio kansa ya miaka 6 inakauka. Na mimi nilimwangalia nikamwambia, nataka nione hilo tundu. Nikaona tundu, lakini nina nguvu ya uponyaji namna ambavyo anavyoshuhudia hapa ni Bwana aliyetenda. Inuka kwa mguu wako, inuka tu, simama pale ulipo. Ngoja tuwaombee. Na sema neno moja kwa ajili ya Franco, lakini pia kwa ajili ya mchungaji Anton. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya Anton. Ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Ninaomba utimize muujiza wa uponyaji juu yao, e Bwana. Wamesimama na kushuhudia. Baba, ninavunja maroho ya mauti na kufa na mamlaka zote za giza na nguvu zote za kuzimu. Tunazifunga na kuzitupa nje katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninambariki huyu baba, ninawabariki watoto wako hawa. Timiliza muujiza wa uponyaji ndani mwake, ukampe roho ya uzima na uaminifu wako wa kimbingu. Bariki maisha yao yote. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwanenea mema. Na mtoto huyu Antoni, e Bwana, ninamficha na damu yako ya thamani. Ninamficha kwenye makovu yako ya misumari. Nguvu yako ya kimbingu ikawe pamoja naye. Umkuze hata atakapokuwa mtu mzima, akakutumikie kwenye madhabahu yako. Wabariki na familia yote. Bwana awabarikieni na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Mungu Mwenyezi awabariki mwingiapo na mtokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana Mzee Franco. Na kutoka kwenye madhabahu hili na kutangazia kuwa mateso hayatainuka mara ya pili. Kansa na maumivu yote yameisha na kutoweka daima, wala hayatakaa kurudie daima. Nenda kwa amani ya Bwana. Mungu akubariki sana. Asante sana.